Naam, asante sana. Kama ndo kwanza unaungana nami, karibu tena Bongo Mpya TV. Pia nikukumbushe kubonyeza alama ya neno subscribe ili kuendelea kupata habari zetu mbalimbali. Bado vita ni kubwa sana huko nchini Marekani. Vita hii ni vita kati ya Diamond Platnumz pamoja na msanii Chris Brown huko nchini Marekani, vita kubwa ambayo wanagombania penzi la mrembo Zuchu, na hii ni kutokana na Diamond Platnumz kufunga safari kuelekea nchini Marekani kwa ajili ya kwenda kumchukua Zuchu, lakini bado ameendelea kugonga mwamba kutokana na msanii Chris Brown kuwa na nguvu kubwa huko nchini Marekani. Huwezi amini jana kidogo wazichape katika moja ya makutano makubwa yanapatikana huko katika jiji la Miami nchini Marekani. Diamond Platnumz pamoja na msanii Chris Brown walikutana uso kwa uso na ilibaki nusura tu kwa wazichape pale maeneo ambako waliweza kukutana hapo, na watu kadhaa waliweza kushuhudia lile tukio ambalo Chris Brown pamoja na Diamond Platnumz walitaka kuzichapa ngumi hadharani kabisa mbele ya watu, na Zuchu alikuwa hayupo hayo maeneo kwa sababu Zuchu aliweza kubaki nyumbani na msanii Chris Brown alikuwa katika harakati zake mishemishe in town. Sasa jana wakati yuko katika mishemishe in town na Diamond Platnumz na yeye pia alikuwa katika mishemishe in town, wakakutana uso kwa uso, manusura wazichape ngumi, na bahati nzuri tu kulikuwa kuna maaskari karibu na waliweza kuwazuia kuweza kuepusha hilo balaa ambalo liweza kutokea pale, kwa sababu pia tunajua kwamba msanii Chris Brown yuko vizuri kwenye ngumi na pia Diamond Platnumz yuko vizuri pia na yeye kwenye ngumi amekomaa vizuri. Sasa jana kama tu watu wangeruhusu waweze kuzichapa hapo, kikweli ilikuwa ni balaa zito, manusura mtu atoke jino hapo kutokana na zile hasira ambazo Diamond Platnumz yuko nazo. Pia na msanii Chris Brown amekuwa na hasira kubwa sana kwa sababu ameendelea kumuona Diamond Platnumz nchini Marekani na alishampa onyo kali kwamba hataki mazoea na hataki kusikia jina la mpenzi wake Zuchu linaongelewa huko nchini Marekani. Sasa jana ilikuwa ni kivumbi patashika hapo katika moja ya makutano makubwa katika jiji la Miami nchini Marekani, walipokutana uso kwa uso, nusura waweze kuzichapa, ila watu waliweza kuamulia na hatimaye wakawa wameondoka, kila mmoja akawa amepanda gari na kuondoka lilo eneo kuweza kuachana kwa salama zaidi kutokana na maskari waliweza kuwaamulia. Bwana, asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio motomoto. Ni mimi Bongo Mpya TV, niko hapa kila siku. Asante.